Unapotoa machozi, yale machozi ukimwendea Mungu kwenye uwepo, machozi ya kwenda uweponi mwa Mungu huwaga yanasikilizwa kuliko machozi ya kulia kwa kufinywa na adui.
Amen.
Watu wengi wanajua wakitoa machozi Mungu anawasikia. No, unatoa machozi kwa kuminywa, Mungu anaona alalamika. Lakini ukitoa machozi unapomkaribia kwenye uwepo, machozi yale yanahesabika na yana majibu mepesi. Kwa hiyo hakikisha usiangue kilio. Utasikia wanakutana sema yeye imeingia hiyo. Hata kama majani zako unasema imeingia hiyo. Chuma hicho. Acha kuonyesha kilio mahali ambapo adui anakuminyia. Utateseka hapo maisha yako yote. Ukitaka kulia mwambie Baba, nakuja kwa machozi. Mwambie nakuja kwako kwa machozi. Mwambie ajue nakuja kwa machozi. Anasema kumbe jamaa analiaga hata kwa baba yake, anazidi kulia na yeye kwa shetani. Usilie kwa sababu una kazi. Ataendelea kukuminya ili ulie.
Amen.
Kwa jambo ambalo adui hataki kuliona kwako, kilio.
Amina.
Kilio.
Amen.
Chunga machozi yako.
Amina.
Atamboweza mwenzie wewe. Kitu nimeona. Sasa mimi siwezi kuminya. Ona. La tatu. Usimwonyeshe adui yako kutetereka au kuchoka. Kwa mfano, wana masumbu wanangojea kwenye ngumi. Ikitokea mmoja kayumba hivi kachoka hivi kayumba katetereka, jamaa atamfanya tamshambulia. Usionyeshe kuchoka. Adui yako anapogundua umechoka, anajua kumbe huyu ana msuli. Na mtu asiyekuwa na msuli maana anatakiwa anguke tu.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Maana eneo la mpambano ukianza kulegea hivyo, pesa kama ni bondia kama ni pia alikuwa amechoka, ushatetereka na kutwanga na anapata nguvu, nampa nguvu yeye kutwanga. Unashangaa mchezo umekushinda. Kwa hiyo adui yako akiona unatetereka tetereka na akagundua, oh, mimi siendi kanisani, nauli sina, kutetereka huko. Kumdharau Mungu huko, kutetereka huko.
Amen.
Wewe mchawi gani anaenda kuanga na hela? Mchawi gani anaenda kuanga na hela? Wewe unasema una nauli ya kuja kanisani. Niambie mchawi gani anaenda kuanga na hela? Wewe umetetereka bwana. Sasa amka, amka, jitie nguvu zako, e Sayuni.
Amen.
Kwa nini utetereke? Niambie mchawi gani anaenda kuanga na hela? Yaani mwanangu, ungekuwa na akili kama na usijua mimi mtu anatakiwa uwe nazo, ungekaa kanisani siku zote za maisha yako.
Amen.
Huna nauli. Niambie mchawi gani ana hela anaenda kuloga? Kwa baini kuloga mpaka uwe na hela. Wachawi wanabeba vifaa vyao, na wewe una vifaa unavijua, beba.
Amina.
Beba vifaa vyako, songa mbele na kanisani.
Amen.
Chukua Biblia yako, chukua tenzi yako, chukua kila kitu cha kwako, vaa nguo yako, vaa mavazi mazuri, nenda kanisani. Yeye anavaa kaniki, anavaa mashanga, anavaa maungo, anaenda kuanga.
Amen. Amen.
Fedha isiyo sababu ya kukaa nyumbani.
Amina.
Kuna kitu cha kiungu unakikosa. Na ukiona mtu anakuambia hana hela mpaka aje kanisani, huyu hamtafuti Mungu, anatafuta ya kwake.